Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, ni dhahiri shairi basi Tanzania hatuwawezi upande wa mpira. Naam, kuna timu kadhaa ambazo tulizituma pande za Tanzania na pia kuna timu moja ya Tanzania ambayo ilikuja Kenya, lakini zote zilienda suluhu. Naam, kuna Shabana FC ilienda, no, Shabana FC walipambana Kenya ambao Pamba Jiji FC ilikuja pande za Kenya ikapambana na Shabana lakini ikaenda 2-2. Lakini kabla hiyo basi Pamba Jiji FC kutoka Tanzania ilikuwa imepambana na Murang'a Sealers ambayo ilipatana pande za Kenya, lakini Murang'a Sealers ilijitahidi ikapiga Tanzania, ikapiga Pamba Jiji 3-1. Naam, hiyo tu ndo timu ambayo ilituweka juu, lakini hizo zingine kama Polisi FC ambayo tulituma Tanzania ikapiga na Singida Black Stars ilipigwa 2-1. Naam, tukatuma Gor Mahia hivi juzi ambayo ilipiga na Simba wakati wa Simba Day, lakini Gor Mahia akapigwa mbili mtungi ama mkwaju 2-0. Naam, tukatuma juzi tukatuma Bandari, Bandari ikaenda ikapiga na Yanga siku ya Yanga Day. Naam, Bandari ikapigwa 1-0. Naam, timu zote nne basi tunaona ambazo tulizituma kutoka Kenya na ambazo zilipambana na timu za Tanzania, basi hakuna yenye ilisurvive hata moja, isipokuwa timu ndogo ambayo ni ka club kadogo ambayo ni Murang'a Sealers ambayo ilipiga Pamba Jiji 3-1. Hizi hapa video za watu kadhaa wakiongelea kuhusiana na michezo hiyo ambayo ilikuwa pande za Tanzania na pande za Kenya na vile Kenya iliaibishwa. Na make sure natizama, na kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Nimesikia hapo Watanzania ati wanasema ati Tanzania imepiga Kenya. Tanzania gani? Ile ilikuwa Simba na Gor Mahia. Simba imepiga Gor Mahia, si ati Tanzania imepiga Kenya. Sisi wa Kenya tuko sawa. Mechi yenyewe hata ilikuwa ipatikani katika ving'amuzi vya DStv. Ilikuwa ipatikani mechi yenyewe ndogo. Alafu isitoshe ni Simba Day. Si tulikuwa tunataka mjibambe. Isitoshe pia wachezaji watano kutoka Gor Mahia wote ni Watanzania. Mlikuwa mnataka wapige Watanzania wenzao. Hata mchezaji wa Simba ambaye amefunga goli la pili ni Muganda, anaitwa Mukwala. Mnadhani hatujui hilo? Mtulie. Alafu Watanzania hiyo kelele mtulie. Sisi wa Kenya tuko sawa. Sisi bado tunasherehekea bao tano zetu za jana.
Majirani, tumetuma Shabana mkawachapa, tukatuma Police FC mkawachapa, tukatuma Gor Mahia mkawachapa. Sasa tunatuma Bandari tena leo hapo Benjamin Mkapa Stadium wachapane na Yanga. Ah, da, tutaangalia. Lakini Kiingereza bado hamjui na pesa zenyu za kubeba kwa magunia.
Hii vita ya Kenya na Tanzania wasee wameamua kwamba lazima itafanyika because Kenya versus Tanzania haikufanyika pale CHAN because timu zote ziliweza kuwa eliminated, but now wameleta to club level whereby Pamba Jiji, a team from Tanzania pale, wameweza kusafiri hadi hapa nchini Kenya on Friday, na leo Saturday wamekuwa na game versus Murang'a Seal, na Murang'a Seal ameweza kuwapiga Pamba Jiji mabao 3-1, lakini haikumalizikia pale. Ni kwamba Jumapili hii Shabana atakuwa anamkaribisha bado Pamba Jiji pale ugani Gusii, na itakuwa kubwa sana because haijafanyika hii. Shabana wanafanya launch ya documentaries pamoja na SportPesa and also kutakuwa na sherehe murwa pale Gusii Stadium. Lakini kuna swali wadau nauliza ni kwamba wamesema kwamba hakuna mtu atakuwa anaingia pale Gusii Stadium kama hana original jezi. Wadau, utaenda game bila jezi ama tufanye aje?
Sasa majirani zetu wa Kenya mtatuambia nini? Imagine timu zote zimepigwa na timu za Tanzania, mtatuambia nini? Hmm? Gor Mahia amefungwa na Simba, Bandari sijui Bandari amefungwa na Yanga. Au ndo mtatuambia Ruto must go? Majirani tunawaita mje huku muone mpira ball inavyotembea.
Eh bwana, gemu imeisha, Bandari dhidi ya Yanga. Gemu imeisha 1-0. Makosa tunayajua yalipotokea. Kosa la kwanza, Bandari kipindi cha kwanza amevaa redi. Yanga wakaona ni kama Simba wametuma kuja kucheza na Bandari. Alafu kosa la pili ilikuwa lazima tuachie, wako nyumbani hawa, tukawaachia bao Moja.
GSM ametoa hela.
JSM akatupatia kitu kidogo.
Anasema Bandari tunawapa hela mwache.
Ati kumekuwa na game na Kenya tumepigwa na Tanzania 2-0. Aje? Na si Kenya tulicheza jana? Ogama alikuwa anacheza? Oh, Simba na Gor Mahia. Hii Gor Mahia kina Austin Odhiambo. Na si hii Simba ndio ilichukua mchezaji wetu yule mkali sana anaitwa Bajaber. Wao ndio wametupiga leo 2-0. Na si wangekuwa wabaya wangetupiga 5 jameni. Hizo ni gani? Hiyo game ya Tanzania next kama watacheza na timu yote ya Kenya iletwe hapa Kasarani tuwaonyeshe sisi tuna watoto hadi tunaweza piga Tanzania vibaya sana kama 10. Hao watu wa Single Mother. Mnatupigia Gor Mahia mkiwa huko. Hata tuko tunajua kuna game inaendelea.
Yes, mambo vipi? Mechi ya Yanga na Bandari imekwisha na Yanga ameshinda goli 1-0. Kwa jinsi walivyocheza timu zote mbili, nilifikiri Bandari ndiye mwenyeji wa mchezo, nilifikiri Bandari ndio mwenye tamasha. Kwa nini? Toka Yanga alipopata goli, kuanzia hapo Bandari alikaa na alicheza mpira utafikiri wao wapo nyumbani. Wachezaji wote wa Yanga muhimu wamecheza na hawajafanya chochote. Sio, umeelewa? Yaani Bandari walimsoma Yanga haraka iwezekanavyo baada tu ya kufungwa goli. Ni vile tu Bandari safu yao shambuliaji haiko vizuri, lakini ingewezekana ingetoka sare au hata kushinda yeye. Kocha wa Yanga Romain Folz inabidi ajiangalie sana, kwa sababu mpira umeanza mpaka unaisha sijaona aina yoyote ya mfumo aliotumia, bali kila mtu kacheza kwa uwezo wake. Sasa hii itakuwa mbaya sana kwake, anaweza Christmas asiione kabisa, kwa sababu Yanga washajiwekea mazingira yao ya uchezaji wao na staili yao ya kucheza. Washazoea mashabiki wa Yanga kupata matokeo makubwa. Hivi vigoli vimoja vimoja hivi, ajiangalie kocha, anaweza Christmas asiione. Yanga haijacheza vizuri, imecheza vibaya sana kwenye tamasha lao. Kiukweli washabiki wametoka hawajapenda chochote kwenye mchezo wa leo kabisa kabisa. Kila
Ila hawa jamaa sio wanafiki, wamejaza.
Wamejaza wapi? Haki ya Mungu. Wamejaza wapi? Ona, wamejaza wapi? Ona, ona. Sasa hivi kwetu ishajaza full hapa. Ona. Wamejaza wapi? Hapa. Ona. Wamejaza wapi? Hapa. Hawezi kujaza, mimi nakwambia. Hao kujaza labda wajaze maji. Kujaza maji hawezi. Wamejaza wapi? Hapa si walikuwa watu hawapiti hawa. Watu nani hapa walikuwa hawapiti. Wajaza wapi? Ngoja nionyeshe mwingine. Hapa kama ni zoom hapo hapa hawajajaza. Hapa. Hapa hawajajaza hapa. Ani lazima waache mapengo hawa. Wapi mwingine? Huyu mama anapita kwa haraka kabisa hapa, sisi tunasimama watu. Watu wamejaa mpaka humu. Yaani wakambiaje hao kujaza hawezi, labda wajaze maji. Onyesha kama ni kwingine. Ataka! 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 Ataka!
Yes, mambo vipi? Mechi ya Simba na Gor Mahia imekwisha na Simba ameshinda goli 2-0. Poleni kwanza wa Kenya kwa sababu Gor Mahia inatoka hapo Kenya. Kwa maana ikifungwa Gor Mahia na maanisha imefungwa Kenya. Poleni sana. Lakini niwapongeze Simba kwa kupata ushindi wa goli 2. Wapo wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa, wapo wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa kati, na wapo wachezaji ambao hawakuonyesha uwezo mzuri. Najua tension ya game ni kubwa, kila mtu anataka kuonesha uwezo wake, na ukiwa umekamia kitu uoneshe uwezo wako, sometimes kuna kupatia na kuna kuharibu. Nimemwona bwana mdogo Ladack Chasambi hakunifurahisha style yake ya uchezaji. Yani yes, tunaweza kusema aliwekwa namba 2, lakini umewekwa namba 2, una kitu gani cha kuonesha? Kipindi cha kwanza alicheza hovyo kabisa. Lakini wapongeza baadhi ya wachezaji ambao walicheza vizuri. Nabi Kamara kwenye ufundi mkubwa, Lucien Diroch beki ya Simba kwa ustadi mkubwa akacheza. Kiukweli kuna wachezaji wameonesha, na naona kabisa kuna haja ya kucheza first 11 tu kwa uwezo wanaonesha. Ni uwezo wa hali ya juu, yani wageni lakini wamecheza as if kwamba wameungana na timu misimu miwili au mitatu. Na wapongeza Simba. Simba ya msimu huu ina wachezaji wengi bora.
Kocha ndo kazi anayo, kwa sababu vikosi kama vitatu vimecheza leo na kila kwenye vikosi kuna wachezaji wanne watano wazuri. Kwa maana kocha ana kazi ngumu sana, lakini by the way, Simba hii ni bora, Simba hii ni bora kuliko hata msimu.